Habari zenu ndugu zangu, mi naitwa Farhat na una ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Karibuni sana katika channel yangu hii ya mapishi. Kwanza nataka niseme I'm so sorry kwa sababu Swahili yangu sio nzuri sana, but I'm here kwa sababu nawapenda, na watu wengi mmeni contact kuwa nisiwe nafanya videos kwa Kiingereza peke yake. So I thought, okay, let me try. Hata kama nikistruggle hapa na pale, lakini tutaelewana tu. So, leo nawaletea recipe nzuri smoothie. Hii smoothie nzuri ukitaka kupungua mwili kidogo. At the same time is nzuri kwa afya kwa sababu kuna vitu bora in this smoothie. Unahitaji ndizi mbivu, papaya, strawberries, hizi zimetoka kwenye freezer, lakini kama una fresh one unaweza kuzitumia. Oats za kawaida tu za kutengenezea uji. Mchanganyiko wa karanga, kama unavyoona kuna aina tatu in there. Mtindi ambao umepungua mafuta, maziwa yote unayo unaweza kutumia. Ndimu, na kama unataka iwe tamu kidogo, unaweza kutumia natural asali kuliko sukari. Natural asali, asali nzuri mo na blender au cha kutengenezea smoothie. Make sure blender yako safi, usitumie chafu, itazame vizuri. Okay, saizi toa maganda kwenye ndizi, alafu ikate vipande vidogo vidogo. Fanya the same na papaya, lakini papaya make sure umetoa seeds zake zile nyeusi kabla hujakata. Ndimu, hapa ndimu yako itakuwa a little bit hard. Kwa kuifanya soft unaweza kuipiga chini au kuiroll kwenye worktop kama hivyo unaniona. Hivyo itasaidia itoe juice nyingi. Saizi weka kila kitu kwenye blender au cha kutengenezea smoothie. Unaweza kuanza na any tunda unaitaka wewe, it doesn't matter. So yeah, kama unaniona naweka any hapo nibakisha, lakini baadaye nikaongeza. Saizi weka 2 tablespoons za mtindi. Weka karanga zako, oats, na half pint ya maziwa, lakini sijatumia yote, nikatumia only quarter. Minya nani ndimu yako iminye vizuri, toa maji yote kama unaweza. Weka asali yako, mi nitumia 2 teaspoons, lakini kama hutaki sukari nyingi unaweza kuweka only 1 teaspoon au just quarter, au usiweke chochote kama hutaki sukari. Saizi to process smoothie yetu, make sure kila kitu kiko blended vizuri, otherwise hutaki matunda makubwa makubwa ya baki and then itakudisturb ukiwa na kunywa smoothie yako. Serve kwenye glasi za kawaida tu. Mi napenda kuserve na straw, so I'm sure nawe maybe uko kama mimi unapenda na straw, au unaweza kunywa hivyo ilivyo.
So yeah, smoothie yetu iko ready. Itazame iko very thick, alafu very nutritious na healthy. So yeah, lakini nashangaa hapa kwa nini inaonekana brown au peach color, lakini inatakiwa pink. So mwisho nitaweka picture. Okay, hii ndio color yenyewe, ndio inaonekana hivi. So yeah, enjoy. Ukitaka new updates, unaweza kuni add on Facebook, natumia Farhat Yummy Food. Kwenye Snapchat natumia Farhat Yummy, kwenye Twitter natumia Farhat Yummy, Instagram natumia Farhat Yummy, na unaweza kunipata kwenye kurasa yangu natumia Farhat Yummy, lakini unaweza kusearch under www.farhatyummy.com. Asanteni sana kwa kunitembelea and I hope tutaonana kwenye video yangu mpya ya next time. So hope to see you. Thank you so much. Bye.